Tayari.
Kevo.
Niambie ndugu yangu.
Ueleweki.
Ah, sieleweki nini tena?
Leo Berkane, leo Kaizer Chiefs mara
Mimi navaa jezi ya timu yoyote ya Afrika ambaye naona ni nzuri, naona na timu yao iko vizuri. Leo utaniona na Berkane, kesho kutwa utaniona na Kaizer Chiefs kama unavyoniona nayo hapa. Kuna siku utaniona na Orlando Pirates. Lakini sasa hii ya Berkane, hiyo siwezi kuvaa jezi ya waganga wa kienyeji.
Lakini barani Afrika
Jezi ya waganga wa kienyeji siwezi kuvaa. Kuna siku utaniona nimevaa Berkane. Sasa na ya Berkane ndo tuna shughuli nayo wiki hii nzima kwa sababu ni timu ambayo imetufurahisha kweli kweli. Wewe si unaona leo maigizo ya leo, umeyaona maigizo ya leo?
kwani
Umemwona Hery Sasii? Da, yani nimehuzunishwa kweli kweli. Na bila kupepesa pepesa macho. Hery Sasii ndo wote strefa kwenye ligi yetu. Yaani akina Kefa Kayombo tunasema ni wabaya. Akina Kefa Kayombo ni beginner. Hery Sasii Zai anachezesha huu mwaka wa 10. Hajifunzi. Kila siku anataka kubalance.
leo kakosea wapi?
Nakwambiaje? Kila siku anataka kubalance. Kila siku anataka kubalance. Penalti mbili za Singida, Kaminya. Hivi anataka Singida mpaka wachomwe visu ndo watoe penalti. Anataka Singida wachomwe visu ndo watoe penalti.
Labda hajaona kama ni penalti.
Yaona bana.
Kevin Nashon alitakiwa aondoke mapema na umeme. Unajua mimi sitaki kusema kwamba Hery Sasii anawapendelea Simba, ila mwenendo wake kwenye mchezo wa leo inaonyesha kabisa hajui kuchezesha. Zaidi tunapoiongelea Singida na Simba ni miongoni mwa mechi kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Sasa mechi kubwa zinahitaji waamuzi wakubwa. Kevin Nashon kama amekosea anapaswa kupewa umeme aondoke. Kama kuna sehemu kuna penalty anapaswa kuweka penalty. Haifunzi kila siku kuharagija. Yaani yule kazi yake sasa hizi bodi ya ligi watakuwa wamwambie tu kazi yake ni kushika kile kibao. Abadilishe namba za wachezaji, huyu anaingia, huyu anatoka, aweke na dakika za nyongeza. Kuja katikati mwa kiwanja bado kabisa. Ajifunzi sasa, mwaka wa 10 huyu anaendelea kukosea. Mechi za dabi karibu 4 alizochezesha alikuwa na balance. Mechi ya leo unaona ni madudu matupu. Dakika 15 za mwisho ni kama alitaka Singida nao wapate goli, mechi ishe 1-1. Ni wote strefa kwenye ligi yetu, na kiukweli kwa mwenendo wa marefa hawa siwaoni wakiitwa na CAF. Kila siku tutakuwa tunawalaumu Waarabu, tutakuwa tunawalaumu kina nani, kwa sababu waamuzi wa Tanzania hawataki kubadilika kuendana na modern football. Mwamuzi anachezesha kizamani kama anachezesha Shaolin Soccer. Nimehuzunika kweli kweli kwa kiwango kibaya cha mwamuzi. Simba hawakuwa na maajabu yoyote. Simba mimi najua kabisa kama mwamuzi atakuwa fairly, hawana timu ya kuifunga Singida Black Star.
Hii goli silipo vizuri la Mukwala.
Goli la Mukwala is clear goal. Penalty zile mbili zilizopatikana it's a clear penalty, lakini kaamua kumeza filimbi. Kwa hiyo what if zingekuwa penalty zote mbili? Hiyo sasa angedaka Kamara au angekosa mfungaji wa Singida, hilo ni la kwako. Lakini penalty mbili kulikuwa kuna hatari mbili za watu kupata magoli. Narudia tena, Hery Sasii ndo worst refa kwenye ligi yetu.
Singida nje na hayo matukio mawili ya penalti, hakuna tena matukio mengine ambayo unaweza ukasema.
Sasa wewe kipindi wewe Mputa alikuwa uwanjani kweli Zai? Mlikuwa naye pale kweli?
Mimi nimekuwepo uwanjani.
Kipindi cha pili Simba wamerudia makosa yale yale. Wameenda dakika 45 bila on target hata moja. Sasa wewe una timu ambayo inaenda bila on target unaitegemea
Nazungumzia Singida. Umesema Singida matukio yao mawili ya penalti wamenyimwa. Wamekosa hayo matukio mawili ya penalti ambayo mwamuzi kwake yeye sio penalti.
amewanyonga.
Hakuna matukio mengine ya hatari ambayo Singida wameonyesha.
Ingine ya kuhatarisha kupata goli.
Wewe umeona wapi ya Simba ya hatari?
Si tukio lao moja wamelilinda mpaka mwisho la goli.
Tukio lipi? Wewe uko serious bwana?
Wamelinda tukio lao moja la goli ambalo wamefunga, ndio hilo hilo wamedumu nalo mpaka mwisho kwa ajili
Kwa sababu walikuwa wanajua Singida hawezi wakapata goli kwa sababu mwamuzi bado yuko upande wao. We mtu ameangushwa.
Simba walikuwa wanajua Singida hawezi.
Hata wakipata litakuwa la offside. Ndio maana wakawa wanalinda goli lao moja. Timu ambayo iko serious, mwamuzi hawabebi. Singida naamini ana quality ya kuifunga Simba bila kubebwa, bila kufanya nini. Singida ana quality ya kuifunga Simba. Narudia tena Zai, Hery Sasii is the worst refa kwenye ligi yetu. Kina Kefa Kayombo ni beginner, uwezo ukawalaumu. Wana miaka miwili miaka mitatu kwenye ligi yetu. Huyu Hery Sasii ni mwaka wa 10 hajakomaa kuchezesha mpira. Na hizi mechi kubwa, kwa sababu ukiongelea Simba na Singida ni mechi kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa nini anapewa refa namna hii? Hery Sasii kila siku aachwe pale, anabadilisha tu wachezaji wa substitution, dakika za nyongeza. Ndio kazi mimi naona inamfaa na kumkumbusha mwamuzi wa ndani majukumu yake. Kuja katikati mwa kiwanja kuchezesha mpira hajawahi kupatia tokea namjua mpaka leo. Wawape hata wale wadada kina Jonas Arukia, wawape kina nani wale wadada mashabiki wa Simba, kina Tatu Malogo. Ligi kuu ya wanawake ilivyokuwa na mikiki mikiki, sioni kama Hery Sasii anaimudu.
Matukio ya leo yamekuumiza, yamekuumiza matukio ya leo.
Ni refa wa kawaida. Refa Hery Sasii kaniumiza kweli kweli. Kwa sababu Singida nilikuwa naona kabisa ndugu yangu Isa Dede wanapata goli,